Sio kweli. Yaani ushaidhaniwa,
Dhani sivyo ndivyo unavyokudhani ndivyo sivyo.
yani ishai kutokea kwamba watu wakasema hivi kuhusu
Wakiona tu Tuva ama tuone tu Flash wanasema smooth operator, na kumbe sio hivyo.
Hebu kata tuambie, has it ever happened to you? Ushawahi labda jikuta kwenye same situation?
Why are you throwing it at me today? I was not expecting leo wewe ndio utatufungulia roho utuambie.
Maybe I will, but kwanza kabla sijasema.
Washawahi kudhania nini wewe? Sauti yangu hii nzito, watu wengi wanadhani kuwa mara nyingi wanasema kwa sababu kuvuta sigara mara nyingi.
Kwamba wewe ni mnyonge.
Yes.
Ah!
Yes, wanasema kwa oh, ukivuta sigara ndio inafanya sauti inakuwa hivyo. Do you smoke? Au mtu anakuja nakupa na anakuambia, "Madam, shika." Like Yes.
Ah, for real?
Oh, it has happened. Nishazoea. It has happened to me so many times.
Wanafikiri kwamba sauti yako nzito inatokana na
Sauti ya uvutaji sigara kwa wingi. Yeah. So kila mahali umepita mahali mtu anasikia ukizungumza kidogo kidogo anatoa anamwambia, "Ah, here you can have this."
sio kweli. DJ Flash, washai kudhania vitu ambavyo sivyo?
Ama unaambiwa lighter iko wapi mama? I'm like, lighter?
DJ Flash,
Fulanga.
ushaidhaniwa?
Umeona nani? Of course perception ya watu ama kujudge mtu mapema kama haumjui imefanyika sana, like watu fikiri wengi mimi nakanga hiyo playboy sana, unaona I'm a bad boy, I'm a bad boy na venye mimi niko natulia tu.
Yes. Yeah. Bad boy. Eh. Watu wenye wewe ni bad boy by the way sana. Sana. Umetulia una story.
Uliza kina
Sofia.
Governor Makome Munga, uliza kina Grace Toitich ambao tumekutana nao, mimi kabisa.
Eh. Hauna story mob wewe. Mtu mtulivu. But he looks like a bad boy. You know.
Haha.
Tuvizi, what about you?
Ah, mimi bwana nimekuwa kwenye industry miaka yote hiyo nitakosa.
Wewe. Dhana zimesemekana vipi tuambie leo?
Jamani mimi
Moja ile ambayo ishakushtua yani hata wewe kuliko kuwa ukashangaa na kuwaje?
ai zipo nyingi.
Hebu ile moja.
Mara nyingi unakuta kwamba ni ile dhana unakuta watu wanasema kwamba mzazi ushai date sijui nani, wewe una date sijui fulani. Unaenda kwenye hii mitandao ya umbea wanaandika pale kwamba mzazi una date fulani, mara sijui mzazi alikuwa na fulani. Actually kuna moja ilinishangaza sana, niliambiwa, sitaki kutaja mhusika, lakini nilikuja kuambiwa
Yes. Ah, wewe wacha kutunyima raha wewe.
Mtaje.
Utacheka peke yako. Angalau uelezee mhusika na ile usipane jina.
ai jamani, nishaambiwa, yani nimeambiwa na date watu tofauti sana yani.
Mbona usimtaje? Kama nani?
Kama moja ambayo ilikushtua nani?
Yani nishaambiwa na date watu, nishaambiwa na okay, tusiseme.
Ah, wewe.
Kama nani?
Tuvizi, ni kusemwa ni dhana, si makosa. Just say it.
Ni nyingi, ni wengi, lakini ni kawaida.
Just one.
Unajua mtoto akiuma mwenyewe mtanashati.
Huyu anakwepa huyu. Wewe wacha kukwepa maswali yetu wewe.
Asema
Mtanashati.
Just say one.
Nadhaniwa vitu ambavyo sivyo mara nyingi sana. Ishatokea kwa sababu ya hadhi yangu, jina langu, na kwamba mimi ni mtu mpenda watu na pia mpendwa na watu wengi sana. Kwa sababu wananipenda wengi sana. Watu wanakuja tu na madhana yao. Oh, Muzade, hata wewe Kadoti nishaambiwa Kadoti kwamba nakudate.
Nikubadilisha hapo mtu mpenda. Yeah, mara nyingi sana dhana potofu kila wakati, tuweke wazi.
Sishaisemekana, wewe mzazi na Kadoti mko na kitu. Hebu leo tuweke hapa. Naomba leo tuweke wazi hapa.
Sisi ni wafalme na malkia wa himaya ya kifalme, yes, kikazi, lakini kabisa haijawahi tokea na haitawahi tokea.
Sisi sio wapenzi. Watu washasema mzazi na Kadoti, wewe Kadoti nilikuwa hizo picha zenu hizo.
Sisi ni ndugu. Kote,
Kuna kitu.
basi dhana potofu.
Wewe. Aka yenyewe kadem kazuri yenyewe, lakini ana mwenyewe. Mtoto mzuri ameumbika, majaliwa yote yamejaliwa, lakini ana mwenyewe.
Na yeye pia na mwenyewe.
Vile vile mimi pia nina mwenyewe. So hii ni kazi tunafanya.
Yes.
So hizo dhana potofu ndio kidogo zishaitokea sana kwa upande wetu.
Kadot kana mwenyewe, ambapo bado tunaomba sana huu mwaka tu, huu mwaka harusi na mimi kabisa, mimi ndio DJ nimejitolea,
Ana mwenyewe. Harusi. Kwanza harusi yake mimi ndio MC. Mimi ndio DJ Flash na mimi ndio MC.
Umejitolea mwanga.
na mimi kwa harusi mi ucharge, lakini yako ni free kabisa.
Ucha. Ni free kabisa.
Sasa wale watu wa umbea umbea ambao wanaandika umbea sana sana wakisema oh, jamani tunawaambia bana, jamani nawaombeni niwaambie kwamba sometime before you write, hata wewe msikilizaji kuna vitu utakutana navyo kwenye mitandao kuhusiana na celebrities, not only me, not only Kadoti Flash ama other celebrities.
Wape udako.
Unaweza kukutana na story ukadhania ni ukweli pale ukajudge mtu wakati ambapo is totally untrue.
Asi kweli. Yeah.
Kuna dhana kwa sababu labda wakati mwingine unaweza kuwa unafanya kazi hata na msanii wa kike, mtu akachukulia kwamba hapa kuna kitu. Unaweza kuwa unafanya kazi labda na Kadoto wangu hapa, akasema kwanza namuita Kadoto wangu huyo kisha.
Wangu huyu amechoma.
Lakini ukweli ni kwamba kuna tofauti ya kazi na uhusiano wa mapenzi. Sisi hatuchanganyi mapenzi na kazi.
Asante.
Kazi ni kazi, mapenzi pembeni. Mapenzi kuna wahusika.
Na kama
Wahusika wakuu kwanza.
Kadoti ana mhusika wake, na mhusika wangu mkuu.
Mkuu.
Flash ana
kabisa.
Mhusika wake mkuu.
mhusika wake pia mkuu.
Yeah.
Na kama kuna kupenda kazini, kuna kupenda kazi.
Kwa hiyo bas, Flash.
Shamaliza.
On that note, wacha tumalize namna hii. Tumalize hivi.